Dharura. Kila sauti itasikika.
Karibu tena, hiki ni kikao cha dharura. Mimi jina langu ni Nurdin Spesho Kabwanga, na leo ninayo furaha, ninayo heshima kumwalika ndugu yangu Deodatus Balile ambaye ni mwenyekiti wa TEF, Jukwaa la Wahariri nchini Tanzania. Yaani unapoona habari zote zinaenda huku ambako unazipata kwenye hivi vyombo vyetu vya habari, kuna wahariri ambao wanapitisha hizo habari zinaenda. Sasa hawa wahariri wana jukwaa lao, ambalo jukwaa lao sasa mwenyekiti wao ndo ninaye hapa. Karibu sana ndugu Balile.
Asante sana, shukuru.
Mimi nitaenda moja kwa moja.
Karibu.
Kuna swala kubwa sana limezungumzwa linaitwa ithibati kwa waandishi wa habari.
Ndio. Ndio.
Labda tuanzie hapo. Ithibati ni nini na inatakiwa kufanyaje kazi?
Safi. Kwanza nishukuru kwa kunialika katika kipindi hiki, lakini kwa sababu umeuliza ithibati ni nini na umesema uanze moja kwa moja. Ithibati ni kumtambua mtu mwenye sifa stahiki za kufanya kazi husika kitaaluma. Na unamtambua mtu mwenye sifa stahiki za kufanya kazi husika za kitaaluma. Na taaluma ya uandishi wa habari kwa muda mrefu hapa nchini haikuwa taaluma. Yaani ilikuwa ni kwamba kila anayejua kusoma na kuandika akiamka asubuhi anakuwa mwandishi wa habari. Amesoma, hajasoma, ili mradi anajua kusoma na kuandika, ili mradi anayo sauti nzuri, anakuwa mwandishi wa habari. Na kilichotokea, watu wengi wakahama kutoka kwenye misingi ya kufanya kazi ya uandishi wa habari, ukaja msamiati unaitwa makanjanja. Sasa ile makanjanja inafika mahala kwamba uko sehemu na mtu anaamka anajitambulisha ni mwandishi wa habari, anaanza kukusanya pesa, kudai watu vitu ambavyo havipo kisheria. Lakini sio hilo tu. Hawa watu ambao wanafanya kazi ya habari wanafika mahala wanakwenda kufanya utangazaji, kwa mfano redioni, kwenye TV. Anachofanya anajua Mungu. Yaani akisikia jambo kwenye kitchen party, kwenye kigodoro, naye anakuja anafikiri mwandishi wa habari anapaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo ikafika mahala unakuta kwa mfano TV, redio wanazungumza nani mbea kati ya msusi na msukwanyi. Sasa unajiuliza ile ina maslahi gani kwa taifa? Kwa hiyo tulikwenda na huu mchakato. Ilivyofika mwaka 2016 ikatungwa sheria ya huduma za habari. Na sheria hii sasa ikaweka viwango vya ni nani anastahili kuwa mwandishi wa habari na ni nani atafanya kazi ya uandishi wa habari au utangazaji. Mwanzo sisi tulikuwa tunadai viwango vya juu kidogo. Tulikuwa tunasema ili mtu afanye kazi ya uandishi wa habari, ili awe mwandishi wa habari, ni lazima awe na angalau shahada ya kwanza. Lakini ikatokea kwamba vyama vingi vya kihabari, taasisi, wanajamii, tukaishia kukubaliana kwamba angalau mtu awe na diploma. Diploma inamsaidia mtu kuwa amepata ujuzi unaomwezesha kufanya kazi katika taaluma ya uandishi wa habari. Na kwa nchi nyingine unasoma kwanza jambo fulani kama sheria, alafu unasoma diploma ya uandishi wa habari. Kwa hiyo utakuwa ni mwandishi ambaye umetahabari kwenye eneo la sheria. Ila uandishi wa habari ile imekupa mbinu, maadili na mienendo ya jinsi ya kuandika. Kwa hiyo tangu mwaka 2016 ilitungwa hiyo sheria, na ukisoma ile sheria ilivyopita mwaka 2017, nafikiri tarehe 22 Julai, zikatungwa kanuni za sheria ya huduma za habari. Na kati ya hizo kanuni, kanuni ya 17, 18, 19 zinazungumzia ni nani anaweza kufanya kazi ya uandishi wa habari. Hiyo ya 17 inataja baadhi ya maeneo kwamba awe mtangazaji, awe ni mhariri, awe ni nani, lakini kigezo msingi kwamba lazima ili aweze kuwa mwandishi wa habari aliyesajiliwa awe na diploma. Kanuni ya 18 ikaenda mbali zaidi, ikasema kwamba inawezekana kuna watu ambao wako vyuoni lakini wanataka kufanya kazi ya uandishi wa habari. Kwa hiyo ikasema watapewa usajili wa muda. Kanuni ya 19 ikaona inawezekana kwamba hawa watu hawa waandishi wa habari anafika mahala kwamba kuna mtu alishatumikia kwa muda mrefu. Kwa mfano tunao watu ambao wamefanya kazi ya uandishi wa habari wana miaka 60 kwa umri, wana miaka 70, 80, lakini bado wanafanya kazi ya uandishi wa habari. Hawana hizo diploma. Na mmoja wapo kwa mfano, ukisema sio kwamba unamng'onga, ndugu yetu ambaye alifariki pale Zanzibar, Charles Hilary. Yeye alivyomaliza kidato cha 6 mwaka 80 akaingia kwenye kutangaza. Hakuwahi kwenda chuo chochote, lakini amefanya kazi mpaka awe mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Basi unasema kuna watu hawa ambao wamepata ujuzi na kwenye uandishi wa habari unajifunza kila siku. Basi pale kifungu cha 19 kifungu kidogo cha pili cha kanuni kikaweka kwamba hawa watu kwa mamlaka iliyopewa bodi ya ithibati inaweza kuwapa usajili wa kudumu katika uandishi wa habari, wakafanya kazi ya uandishi wa habari.
Na ndio hapo ambapo baadhi ya watu wanaamini kwamba uandishi wa habari ni kipaji na mbali ni kipaji zaidi kuliko taaluma.
Ndio, vipaji viko vingi, wala hiyo sikatai. Ni kipaji, lakini kipaji inabidi kiendelezwe. Kwa hiyo wakipata mafunzo nao wanakwenda sambamba. Kwa hiyo hata uandishi wa habari, mimi nasema vipaji viko vingi. Kuna watu wana vipaji vya kuendesha ndege. Basi kama mtu ana kipaji amke asubuhi aende airport aendeshe ndege. Na watu hawachukulii uzito unaostahiki kwa uandishi wa habari. Maanake nini? Unavyoogopa kwamba ndege inaweza kuwa hewani, kama mtu hana utaalamu na ujuzi unaostahiki, anaweza akaangusha ndege akaua watu. Vivyo hivyo mwandishi wa habari, wewe fikiria mtu anatangaza tu kwenye mic, anatokwa na neno ambalo hajafunzwa na kufundishwa kwamba ukilisema hili neno unaweza kuchafua hali ya hewa, mpaka unakuja kurudisha watu kwenye mstari, kurudisha akili zao sawa sawa. Unaweza mtu akatangaza tu kwenye chombo cha habari akatamka neno hapa, amani ikapotea. Yaani mtu akajiuliza nitoke nje nisitoke nje. Kwa hiyo ni lazima mtu asomee, ajue kwamba hii kazi ina maadili, ina miiko yake. Sio tu kwa sababu ana smartphone akiingia kwenye social media tunasema ni mwandishi jamii na anatamba kwamba ni mwandishi. Kwa hiyo mwaka 2016 ilivyobadilishwa sheria, tukaanza kuambia watu waende shule. Miaka 9 baadaye leo nafurahi kusema kwamba zaidi ya watu 200 tulifanya utaratibu. Kama anaangalia Profesa Bisanda aliyekuwa mkuu wa chuo kikuu cha Tanzania, alishiriki sana kuweka utaratibu ambao watu waende pale wapewe hata mitihani, kwamba mtu labda ni darasa la 7 hajawahi kuingia darasani, apewe aptitude test, alafu atapimwa kwamba hiki kiwango alichofaulu anaweza kuanzia ngazi fulani. Wapo wengi ambao wamekwenda hivyo wakapata vyeti, wakapata degree ya kwanza na sasa hivi wameshamaliza masters. Na sasa hawa ni wakali kweli kweli. Ukiwaambia kwamba kuna mtu hajaenda shule miaka 9 iliyopita, leo tufanye utaratibu anani apewe kazi, apewe ithibati ili aweze kufanya kazi. Hawa uliowasema ambao wapo wakubwa wengi wanatajwa
Ndio nilikuwa nakuja hapo. Kuna mambo mawili.
Ndio.
La kwanza ni nani, niliingia kwenye hii mfumo wa bodi wa kuapply hizo ithibati.
Ndio.
Inaonyesha ni watu wenye vyombo tu. Yaani kuna eneo la kuwekwa barua kutoka kwenye chombo husika cha habari iingie pale, lakini sijaona eneo la freelancers, ambao eneo ambalo watu wanafanya shughuli zao wenyewe binafsi za uandishi wa habari, ana diploma yake pengine degree yake, lakini ameamua kufanya mwenyewe kama freelancer, lakini hawezi kupata barua kutoka kwenye chombo chochote cha habari. Lakini bila kuupload ile barua pale huwezi kwenda mbele. Ili sijui limekaa.
Swali zuri sana. Sasa kama huyo ni freelancer, anachapisha wapi hizo habari zake? Kwa sababu kule anakochapisha ndio anasoma.
Pengine kwenye mitandao yake.
Sasa ile mitandao iko ya aina mbili. Kuna mitandao ya kihabari, kuna mitandao ambayo si ya kihabari, ya kuburudishana tu hivi. Kwa hiyo ikiwa yeye ana mitandao yake na anaamini kwamba anafanya kazi ya kihabari na anafuata misingi ya uandishi wa habari, ataleta barua kutoka kule kwenye mtandao wake. Sasa kama mtu ni freelancer, maana mimi nimewahi ku freelance. Kama ni freelancer, kwa mfano nilikuwa naandikia gazeti la Norway inaitwa Kijihodi, watanitambua kwamba huyu anatuandikia. Nilikuwa naandikia Sabahi Online ya Marekani, watatambua kwamba nani. Nilikuwa naandikia Science and Development Network SciDev, nikituma watatambua kwamba huyu anatuandikia. Nilikuwa naandikia Guardian and Mail ya South Africa, nikiwaambia Hata article zangu wanazo, wanasema huyu mtu wetu, kuandika tu barua kwamba sisi tunamtambua. Sasa mtu anasema mimi ni freelancer, lakini wewe freelancer unachapisha wapi? Sio kundi lile lile pengine la makanjanja ambao wanakwenda kusumbua mtaani. Kwa hiyo hiyo mimi sioni kama ni shida, kwamba kule anakochapisha wataleta barua ya kumtambua kwamba kweli huyu ni mtu wetu, na mambo yatakwenda tu.
Haya. La pili, kuna majina makubwa mengi ambayo yamekaa kwenye media muda mrefu.
Ndio.
Muda mrefu sana, pengine tangu wengine tunakuwa tunawasikia.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi juzi tu hapa hatujawasikia ghafla. Lakini katika kufuatilia huku mitandaoni imeonekana kwamba ni wameondolewa na mfumo huu wa ithibati.
Ndio.
Unafikiri uzoefu wao hapo umezingatiwaje hata kama hawana hiyo diploma ya pengine wamesomea vitu vingine?
Sawa. Huo mfumo haujaondoa, kilichoondoa ni sheria. Na ilikuwa ni miaka 9 nimesema mwanzo ya hawa watu kujiandaa ili kujua waendelee kuwepo au wasiwepo. Wapo watu ambao mimi nimezungumza nao au unawaita majina makubwa, nimezungumza nao mmoja baada ya mwingine, nimezungumza nao.
Makubwa kweli.
Kuna wengine unabaini kwamba alipuuza akaona kwamba bwana, mimi jina langu hili kwa kweli siwezi kuzuiliwa. Lakini tunajiuliza kama madaktari bingwa wanapata leseni ili aweze kufanya upasuaji kwa mgonjwa, ikija ile eneo la dharau atakwambia uandishi tu bwana yeye. Sasa uandishi kwa nini? Kumbe daktari anaweza kuua mgonjwa huyu mmoja, lakini mtu ana mic anatangaza kitu ambacho hakiko sawa, unaweza kukuta ameua watu 40,000.
Wewe ni moja kati ya wahariri wakongwe sana kwenye hii tasnia, na ukongwe inaonekana umeona vitu vingi na umekwepa mishale mingi pia. Hiki kinachoendelea sasa hivi, kinachozungumzwa huku mitandaoni ambako tunapita pita, ni njia ya serikali kupunguza wakosoaji.
Unajua, kama serikali kwa mfano ikisema kwamba watu wanaofanya kazi maabara lazima wapate ithibati, watu wanaofanya kazi kwenye pharmacy, maduka ya dawa, lazima wapate ithibati, hiyo inakuwa ni kuwadhibiti watu kweli? Lakini nia ni kuhakikisha kwamba mtumiaji wa maudhui, mtumiaji wa bidhaa apate bidhaa inayoweza kutolewa na mtu ambaye ana utaalamu uliohakikiwa. Sio tu unaibuka asubuhi unaanzisha. Ndio maana mimi ukiniuliza tatizo lililotokea kama Uganda la Joseph Kibwetere mwaka 2001, tatizo lililotokea Kenya hapa mwaka 2024 la Shakahola, ni matatizo haya kwamba tunaacha watu wanakwenda wanafanya vitu vyao, tunawachukulia tu kwamba wako sawa, wako sawa. Mwisho wa siku akishatuingiza kwenye shimo ndo tunakimbia kutunga sheria. Sasa Tanzania imepata fursa ya kusema kwamba tujiregulate. Hakuna aliyefukuzwa. Na mimi natetea hakuna mtu ambaye anapaswa kufukuzwa. Lakini basi tufate utaratibu wa jinsi gani ya kuhakikisha kwamba hao watu wawepo kwa mujibu wa sheria. Na tusiwe na, sasa hebu niambie tu, tukiwa na double standard kwamba hawa wanasema sisi tuna majina makubwa, turudi tu. Lakini wale ambao wameamua kusota kwenda kutafuta hizo sifa, unawafikiriaje ile furaha walioipata siku walipopata zile sifa? Na hawa ambao wanasema kwamba nyie bwana endeleeni na kutafuta hizo sifa, lakini sisi tutaendelea kuishi maisha yetu. Mimi nadhani hapa lazima kila mizani, mboga inayowekwa kwenye mizani na mawe yanayopimia vyote vilingane. Na hawa waangalie kwamba uhitaji wa taaluma kuheshimika, kuendelezwa. Haiwezekani tukaendelea na taaluma ambaye mchekeshaji tu anaamka asubuhi, kesho ni mtangazaji. Waniwie radhi. Kama mchekeshaji anataka kuwa mtangazaji, aenda usomee utangazaji. Tutapata matangazo, na kwa sababu atakuwa na kipaji cha kuchekesha, ataendesha vipindi ambavyo vitakuwa na mvuto baada ya kupewa utaalamu. Kwa hiyo hakuna anayezuiliwa. Yaani kama walivyo na hamu ya kuingia kwenye uandishi wa habari, vivyo hivyo tunataka wawe na hamu ya kwenda kwenye urubani, vivyo hivyo tunataka wawe na hamu ya kuwa madaktari Muhimbili, vivyo hivyo wawe na hamu ya kuwa walimu. Kwa matokeo yake tutajikuta kwamba tuna watu ambao wamewiva, wanao ujuzi wa kutosha, lakini tusipoilinda sisi heshima ya hii taaluma na kuhakikishia hakuna atakayetokea kwa jirani kuilinda.
Katika mazingira ya sasa, digital imekuwa ikichukua nafasi kubwa sana.
Ndio.
Nafasi kubwa sana sana. Watu wengi sasa hivi mtu akikaa kwenye simu yake anapata kila kitu, na huenda watu wanafanya shughuli za kihabari kupitia hiyo hiyo mitandao yao na vitu kama hivi. Hapa nakuja kwenye jukwaa TEF. Ina mtazamo gani kwa mtu ambaye anatakiwa kuitwa mwandishi wa habari hasa kwenye ulimwengu wa digital?
Tumekuwa tukisema mara kwa mara kwamba kuna mabadiliko katika kila tasnia na taaluma ya uandishi wa habari ina mabadiliko. Lakini kwenye uandishi wa habari kitu ambacho ni cha msingi na ajabu sana kinachobadilika sio uandishi wa habari, bali ni njia za kufikisha taarifa. Yaani hicho ndo kinachobadilika. Kama msingi wa ukweli ulikuwepo tangu awali, ile miaka ya 1740 wakati inachapwa ile Biblia ya mistari 42 kwenye printing press, 42 line Bible, mpaka leo ukweli huo unahitajika. Kama ni kutenda haki kwa mtu, kumpa ile haki ya kusikilizwa, haki ya kujieleza, haiondoki eti kwa sababu imepitia kwenye redio, gazetini, televisheni au mitandao ya kijamii. Kama ni kuhakikisha kwamba aliyetuhumiwa anapewa nafasi, haiondoki eti kwa sababu ni mitandao ya kijamii. Kinachobadilika ni kwamba zamani ilikuwa wote tunaandika, kwanza tulikuwa tunaitana kwa kupiga ngoma. Haya, ikabadilika tukaenda kwenye magazeti, badilika ikaenda kwenye redio, TV. Sasa redio, TV, magazeti yamehamia kwenye simu ya mkononi. Kwa hiyo maudhui yanapaswa kuendelea kuwa na ubora, tena wakati huu tunahitaji ubora ulio mzuri zaidi. Na ili uweze kufikia ule ubora, sisi Jukwaa la Wahariri tunasema kwamba lazima ufahamu misingi ya taaluma, kwamba utakusanya, utachakata, utachapisha. Ili eneo hili la katikati hili la kuchakata ndio taaluma ilipolala. Kwa sababu kazi ya mhariri wa habari au mhariri yako majukumu manne ya msingi. La kwanza, habari unaweza kuiangalia hivyo ukasema okay, hii ilivyokaa iko sawa sawa, ikaenda vile vile. Ikaja habari ya pili ukaiangalia ikaona inapungukiwa, ina upungufu hiyo habari, ukaamua kutafuta background, taarifa za ziada, ukaiwekea, ikaenda. La pili, ukaona kwamba hii habari ilivyokuja aliyeileta ni ndogo, yaani hii habari ni kubwa, mtu ameileta lakini yeye anaona ndogo, ni kanani tu ameandika paragraph 2, unaiexpand, unamwambia hii kitu ni kubwa, hebu mtafute fulani, mtafute fulani, mtafute fulani, aongeze, nenda library, ingia kwenye nani, ingia kwenye search engine upate maudhui fulani uyaongeze iwe kubwa. Hii kitu ni kubwa, wewe hujajua ukubwa wake. Lakini ya nne, unaweza kuiangalia kwamba hii habari ni sumu. Yaani wewe mhariri pale unaangalia kwamba hii habari ni sumu, kaamua kuiua. Na unaiua si kwa maslahi yako na yule mtoa habari, kwa maslahi mapana ya jamii. Kwa maana ya kwamba jamii ina vitu viwili, ina matakwa ya jamii na maslahi ya jamii. Matakwa ni vitu vya ovyo ovyo ambavyo kuna watu wakiona hapa tu studio tulipo tukianza kupigana, wanakuja kushangilia, hey, hey, mpe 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 mpe, hey, yashavu, hey. Hayo ni matakwa. Lakini maslahi ya jamii, kupigana kuna faida gani? Kutukanana kuna faida gani? Kuchoma kitanda unacholalia kuna faida gani? Unakaa hivi mtu anasema kwamba anatangaza, ni mtangazaji wa social media, anasema eti anakusagia kunguni. Hiyo ni sehemu ya kutangaza kweli? Yaani kwamba wewe unaamini kwamba wewe ni mtangazaji, ni mwandishi, unasema ngoja nije nikusagie kunguni. Sasa hiyo umeenda kwenye kigodoro. Sisi tunataka uandishi wa habari ubaki kama taaluma, na jinsi ya kulinda taaluma ni kufuata ile misingi iliyowekwa. Sasa kinachobadilika ni platform kama nilivyosema. Iwe imekwenda kwenye social media, iwe iko kwenye gazeti, iko kwenye TV, iko kwenye redio, lazima ifikishe viwango vinavyokubalika ili yule mlaji apate maudhui ambayo yanamsaidia kufanya uamuzi au kuwezesha haki yake nyingine kupatikana. Maana habari ni haki ya msingi inayowezesha haki nyingine kupatikana.
Hapo hapo kwa sheria tulizokuwa nazo, baadhi ya sheria ambazo tunazo saizi inaweza kuruhusu mamlaka za mawasiliano mathalan TCRA kuzuia baadhi ya habari ambazo wanaona hizi pengine walivyoona hizi sio nzuri kwenda Ndio maslahi ambayo unasema sasa maslahi ya jamii. Unafikiri kuja kwa bodi ya ithibati ni moja ya njia za kuzuia baadhi ya habari zisitoke?
Kwanza, bodi ya ithibati haina kifungu chochote kinachosema kwamba itazuia habari zisitoke. Yaani hiyo nakwambia hiso.
Yaani kwa maana mtu anaweza akaongea, mtangazaji akatoa habari fulani, bodi ya ithibati wakaja
Sasa kama umefuata misingi ya kutafuta habari, umekusanya, umechakata, ukachapisha, imefuata misingi, mimi sijaona uchujaji wa kusema kwamba mtu atakuja kuambia kwamba hii habari iondoe. Jambo hili tunalizungumza, mimi ujue ni rais wa wahariri Afrika Mashariki.
Naam.
Na ninaingia kwenye vikao vingi na kwa kweli ninasoma.
Hongera sana kwa.
Kwenye nani. Ukiamua kwa mfano sasa hivi hapa tulipo, wewe ukitaka kuijua dunia, ingia BBC, utaona habari zinazoandikwa. Ukimaliza kwenye TV yako, switch Al Jazeera. Yaani ukitaka kuona kwamba wazungu wanabagazwa, nenda Al Jazeera. Ukitaka kuona Urusi anabagazwa, nenda BBC au CNN. Ukitaka kuona Marekani anabagazwa, nenda Russia Today. Kwa hiyo this is the world we are living in. Uwezi ukasema kwamba leo kwa mfano angalia BBC. Wanakuambia kwamba Ukraine, I say, ana nguvu kweli. Ulishaona story yoyote ambayo inazungumzia Urusi kwamba kwa kweli ametenda jambo jema sana? Wanachofanya, utasikia mabomu yameua wanawake na watoto. Wanataka kuchochea hasira kwa watu. Kwa hiyo ina maana mabomu yakitua sehemu yanachagua watoto na wanawake tu, wanaume hawauawi. Kwa hiyo katika hali hiyo ni lazima tujue, angalia sasa hivi Israeli wanapiga mabomu, wanaua hata watu wanaomba msaada. Yaani mtu amekwenda kuomba msaada wa chakula anauawa. Lakini huko Israeli unaambiwa kwamba hospitali ilipigwa mabomu na Iran, lakini alikuwepo mtu mmoja tu mapokezi ambaye aliangukiwa na kifusi naye, lakini akapata hata maumivu. Kwa hiyo hii dunia wakija huku kwetu wanatuambia mnadhibiti habari. Tukienda kwao, yani kuna mambo ambayo hata waelezani, ila wako civilized. Wako civilized kwa sababu huwezi kukuta sisi mambo yanayotamkwa na baadhi ya watu wetu hapa yakitamkwa kule. Mwaka 2007 nilikuwa nafanya masters Uingereza. Tarehe 26 Julai, huwa naikumbuka. Ilikuwa ni siku ya mwisho kuvuta sigara hadharani Uingereza. Tarehe 28 Julai ilikuwa ni siku ya mwisho kuvuta sigara hadharani Tanzania. Sheria hizi zilikuja sambamba 2007. Lakini nenda leo uone madereva wetu ambao anaendesha gari anavuta sigara na jivu anapiga mlangoni hapa linadondoka. Kibao. Pale Uingereza tangu tarehe 25 tukiwa kwenye kazi, tukiwa darasani, tukiwa wapi, wanaambizana, ndugu yangu kuanzia kesho ni marufuku kuvuta sigara hadharani mpaka designated area. Na kwenda hivyo wanaambizana, na ilivyofika tarehe 26 hakuna aliyevuta tena sigara hadharani. Lugha mnavyokuwa mkizungumza, anajua kuna maneno huwezi kuyatamka. Yaani anakuambia hii ni nani? Ni kinyume cha sheria.
Balile, tuko tunaelekea ukingoni, nataka kufahamu mchango wa Rais Samia kwenye wa vyombo vya habari.
Michango iko wazi. Kwa mfano, ameingia madarakani, magazeti yalikuwa yamefungiwa. Kulikuwepo na kanuni ya maudhui mtandaoni ya mwaka 2018. Ile kanuni kila saa 7 mchana tulikuwa na watu wanapandishwa Kisutu. Leo mtu aniambie mwandishi wa habari, mtu aliyefanya kazi ya kihabari akapandishwa Kisutu ni nani? Kuna kesi moja high profile na hatuwezi kuizungumzia, iko mahakamani. Lakini ukiangalia ushahidi wake, hiyo tuiache, hatuwezi kuizungumzia. Nenda kwenye redio, magazeti. Tulishafikia nchi hii katika awamu iliyopita, mnafanya press conference, Legal and Human Rights Center walifanya press conference, TV 5 zikapigwa faini kwa kufanya coverage ya ile press conference, au wakapewa na wakaambiwa waombe radhi, vinginevyo watafungiwa, na wakapigwa faini na wakalipa. Leo tumepanda katika nafasi za uhuru wa vyombo vya habari duniani kutoka nafasi ya 143 mwaka 2023 mpaka nafasi ya 95. Hapa tulipo katika Afrika Mashariki tumewatangulia wote, iwe Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC, Sudan. Sasa haya ya kutokea kwa bahati mbaya ni kwamba kuna jambo amelifanya Rais Samia, vinginevyo yangekuwa hayatokei, lakini amelifanya hili jambo bahati mbaya sana. Kuna baadhi ya watu wana hofu binafsi au hawajaondokewa na hofu ya yaliyotokea katika awamu iliyopita. Kwa hiyo bado anakaa anafikiria, lakini kuna watu wengine wana nia ovu ambaye anaamua kwamba arushe jambo ambalo anajua kabisa kwamba ni kinyume cha sheria, hawezi kulithibitisha, lakini akishamaliza kulirusha anakupigia simu, aise, nyie gazeti la Jamhuri vipi? Hii story kubwa sana, hamjaiona? Sasa mimi najiuliza, huu upendo umeanza lini? Wa kwanza kuniambia story kubwa nzuri, halafu ukienda kuchunguza hoax, hamna kitu. Kuna watu sasa hivi wamejipa majukumu, akisimama kwenye majukwaa ya mikutano ya hadhara, sijui anatafuta kidogo kuona kama na yeye atapelekwa Kisutu, atazungumza mambo, unasema okay. Ukitoka pale unasema naomba nikuhoji kidogo, ehe, hii unaweza kunisaidia nyaraka kidogo ili tufuatilie. Ah, mimi nimesikia tu. Sasa hatuwezi kuwa na taifa la gospel na hakuna popote duniani. Kwa hiyo uhuru katika kipindi hiki upo. Upo kabisa, uhuru upo. Mimi nashangaa,
Na unaridhika nao kwa ukubwa huo?
mimi nikiangalia gazeti la Jamhuri kwa mfano ambalo nalifanyia kazi, tunatafuta nyaraka, CAG akina nani, mnakwenda mnachunguza, mnampata fulani ana shida hii, mnakwenda hivi, mambo yanabadilishwa. Sasa kama huwezi kufanya kazi, uhuru nao hauwezi kuletwa kwenye sahani ya dhahabu. Yaani ukaitwa tu mtaani zikaanza kupigwa baragumu, oh, waandishi mko wapi jamani, njoo nimpokee uhuru. Haitakaa itokee. Nenda ufanye kazi ishindikane, alafu urudi useme ah, jamani nimekwazwa sehemu moja mbili tatu. Lakini mtu hajafanya lolote, anakuwa anasema oh bwana hamna uhuru. Unamuuliza ni kipi ulichokifanya kikashindikana? Mimi nadhani kwamba huko tulikotokea tuna historia za waandishi kung'atwa na mbwa kwa kuachiwa na viongozi ambao amekwenda kubalance story kwake. Manyerere Jackton mfano hai, alikwenda nyumbani kwa kiongozi mmoja. Yule kiongozi kwa sababu hataki kuulizwa akaachia mbwa, akang'atwa na mbwa. Leo hii mtu mwandishi wa habari niambie, akienda kwa mtu yeyote kutafuta habari akamwachia mbwa akamng'ata, huyo atabaki uraiani huyo mtu ambaye amemng'atisha mbwa mwandishi wa habari?
Ushauri wako
Kwa hiyo mimi nashauri kwamba kama
hasa kwenye ithibati ya
bodi ya ithibati inavyosema kwamba watu waende shule, watu waende shule, wasomee uandishi wa habari, tuwe na ujuzi na maarifa yanayostahiki. Lakini hawa wenzetu hawa ambao wamekaa miaka yote, unakuta mtu leo nilikuwa nazungumza na mtu mmoja simtaji, akasema yeye alianza hii kazi ya uandishi wa habari mwaka 89. Amefanya kazi kwa muda wote huo miaka 35. Bahati mbaya hana vyeti. Sasa huyu tunamfanyaje? Na ukimwangalia ujuzi alionao anawazidi wenye masters. Kwa hiyo pale wakati tunapambana kwenye marekebisho ya sheria ndo tuliweka kifungu cha 19 kifungu kidogo cha pili kwamba kwa mamlaka ilionayo bodi ya ithibati iwaangalie, lakini usio mwavuli kwamba wakileta kila mtu anaingia. Ni case by case kwamba huku huyu kwa kweli sawa, huyu, hiyo itatoa hapa tulipo, na mwisho wa siku kile kizazi chote ambacho kilistahili huruma ya kisheria, narudia huruma ya kisheria, si tunakwenda kwa baadaye tunaitwa kwa muumba wetu, tunaondoka kidogo kidogo, kitaisha, alafu huku kutakuwa wanaingia wote ambao wana diploma na pengine kiwango kitapandishwa.
dirisha hili linakuwa wazi muda wote.
Hii haina usajili kama vilabu vya mpira. Wewe unataka kuniambia watakaomaliza mwezi wa 8 kama ukilifunga watakwenda wapi? Wakimaliza mwezi wa 8 anaingia anasajiliwa. Hii ni continuous, yani ni ya kudumu. Sema tu uzuri sasa hivi iko online. Nikienda mimi nikasema mimi Balile ni mwandishi wa habari, wanasema okay, kadi namba ngapi? Nasema kadi namba 82. Anaingia mtu, na ndio kadi yangu. Roll namba 82. Anaingia cha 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 cha, ananikuta kwenye mtandao, kumbe yupo kweli. Ikiisha muda ambao nimekuwa accredited, kama sija renew inaondolewa. Maisha yanaendelea.
Mimi nikushukuru sana ndugu Deodatus Balile, nimefurahi kufanya na wewe mahojiano leo, kwa hasa kwenye hili eneo la ithibati, kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi sana.
Na nashukuru umeyafafanua vizuri. Kwa hiyo tutaendelea kutoa hizi elimu kwa namna moja au nyingine. Mimi ni Nurdin Spesho Kabwanga, na hiki kilikuwa ni kikao cha dharura, na leo tumekaa na Deodatus Balile ambaye ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF, lakini ndio mhariri mkuu wa gazeti la Jamhuri, lakini ni rais wa Wahariri Afrika ya Mashariki. Bila shaka sijakupunja.
Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Asante sana.
Kikao cha dharura.